Tungependa kujua ni nini sasa kinachoendelea, hatima yenu ni ipi mpaka sasa hivi?
Tuko kwenye mchakato, tulipokea mashtaka, kila mtu alipata mashtaka yake na tuliyajaza kwa maandishi tukarudisha tayari, na tarehe ya kwenda kusikiliza imeshatajwa. Kwa tunasubiria kuanzia tarehe 18 tutakuwa tunasikilizwa pale na kamati ya nidhamu ile.
Tarehe 18 mwezi huu. Aha, kwa pengine labda mara baada ya kusikilizwa huenda pia mkaruhusiwa kurudi darasani.
Sasa hilo lipo mikononi mwao wao watakavyoona, utaratibu utakavyosema. So, inawezekana pia, lakini pia haiwezekani kwa sababu maamuzi wanayatoa wao kwa kuona sasa, je, hao tunaweza tukawaruhusu waendelee na semesta ya pili au wasiendelee kabisa au waendelee na mwaka wa masomo ujao. Kwa hiyo hayo yote yako mikononi mwao. Kwa sisi ni kusubiria tu hiyo tarehe 18.
Hatua ilivyofikia sasa hivi, matumaini yapo ama bado mko njia panda?
Nimeshindwa kulijibu swali lako kwa sababu kama nilivyokuambia, tumepokea mashtaka na mashtaka tunasubiri yakasikilizwe. Kwa hiyo labda huenda mpaka pale tutakapoona sura zao na tutakapozungumza nao tutajua sasa, je, matumaini bado yapo au hayapo. Lakini kwa sasa hivi kwa kweli labda niseme tu bado tuko njia panda, hatujui kama matumaini yapo au hayapo.
Mashtaka yenu ni yapi?
Mashtaka yanatofautiana, kuna kama hiyo kuandika taarifa, kuandika nanilio taarifa katika lugha ambayo sio rasmi, kuitolea yani wakuwa umetolea mkazo, kutaka kusababisha kutokuwa na amani katika maeneo ya chuo, unaona, kwenda kuongea na vyombo vya habari aliyakuwa student by law hairuhusu, umeona, mpaka upate permission kutoka kwa vice chancellor. Wao ndo mashtaka mengine yamekuwa yamejirudia rudia, lakini asilimia kubwa ndo hayo makubwa ambayo yameorodheshwa.